From Voi.
Well, a few days after Governor Andrew Mwadime sworn in his cabinet so that he can take off officially running this county government as a third governor, this coming after a thorough vetting by the county assembly. But there has been a concern from different members of public and also civil societies in this county concerning those who were accepted or those who were approved and those who were rejected by the county assembly. And here we'll be hearing some of the views of just a number of residents here in Taita Taveta County concerning this particular exercise.
Ni watu wazuri, ijapokuwa kuna baadhi yao wako na dosari pale ndani, lakini wengi wao waliowachagua walikuwa ni watu wazuri, na kuna wengine ambao wametolewa. Mimi nilikuwa nao matumaini makubwa sana, ambapo angefanya serikali ya Gavana Mwadime ifanye kazi vizuri sana, ijapokuwa pia Gavana Mwadime mwenyewe naweza kumkosoa kidogo, kwa sababu pia kuna vile hakufanya uteuzi 100% vizuri, kwa sababu kuna kama wale marginalized na minority communities aliziacha nje, kama upande wa Waislamu. Waislamu katika baraza lake la mawaziri amewasahau sana, na hicho ni kitu ambacho sikiungi mkono hapo, namkosoa. Na pia kama Waislamu, kuna viongozi wa Waislamu ambao walifuatilia hili jambo, lakini mpaka saa hizi imefikia wakati mawaziri wamekuwa vetted, bado hatujaona mtu kama huyo Muislamu akiwa pale ndani katika baraza lake la mawaziri.
Kuna wengine ambao walikuwa na masuala mengine ambao hawakuweza kujieleza, ya kama Bi Malonza, unaona, na sio ukiangalia kimasomo yuko sawa, ana experience, unaona. So kulikuwa na tofauti ile na wakadebate, lakini kesho yake wote walipitishwa. Lakini hapa niliona kwamba ile ripoti yule naibu wa spika alipotoa ile ripoti akasema kwamba tungependa hii ripoti basi iweze kuwa adopted vile ilivyo, na ikiwa imepitisha hawa saba na hawa wanne, nikaona ile the highs of it walikuwa wengi sana. Sasa unaona, sasa hapo nikashindwa, nikataka kujua sababu za kwa nini hawa wanne ninaweza kupitishwa. Na nafikiri wenzangu wamenena, kama mimi yangu nilifuatia kama Bi Christine Zige alijieleza vizuri, ya alijieleza vizuri sana, alijaribu.
Kwangu mimi nitapatia jukumu kwenye County Assembly ya kuhakikisha hili jambo la vetting lilikuwa open to the public, na pia tungefurahia tuone majibu ya ile vetting ilitokea vipi, kwa sababu sisi kama wananchi tunaweza kashifu na pia tukosoe, na pale pengine kumbe makosa yako pia kwa ma MCAs. Kwa hivyo yale majibu kwanza mimi ningependa waweke wazi, alafu tuweze kukashifu tujue huyu waziri aliyekataliwa alikataliwa kwa misingi gani, na kama atakataliwa, je, gavana anapochagua waziri mwingine atakataliwa kwa misingi gani, ama amequalify kwa misingi gani aweze kuhudumia mwananchi?
Baadhi ya watu wenye tunawajua wenye walikuwa wameteuliwa na gavana kuwa mawaziri, kama huyu anaitwa Mnene, huyu tumeona alikuwa bishop Tanzania. So kwa nini ametolewa Tanzania ameletwa Kenya aje afanye shughuli ya aje akuwe waziri na hana hata hiyo documents, hajui hata MCA wa kijiji chake, hajui hata MCA, hata hajui kujielezea jinsi gani ataweza kuimarisha sekta ya agriculture. So mtu kama yule kuja kulazimishiwa hata akuwe waziri katika hii county, and ni vizuri kwamba MCAs wameweza kuwatema, na kuna baadhi ya wengine pia tumeona wametemwa kwa sababu ya sababu zingine zenye sisi hatuelewi, lakini kama MCAs wameweza kuangalia tajriba, wameweza kuangalia touch ya ground, wameweza kuangalia mambo mengi na waweza wakakubaliana kwa sauti moja kwamba hawa wanne wametemwa, basi sisi kama wananchi hapa nje hatuna la kupinga wala hatuna la kusema. Lakini kama kuna baadhi ya wao wamewatema hadi kwa sababu ya labda wamekataa kutoa hongo, hapo ndo tutasema labda wamewadhulumu.
Naona kama Bwana Mwadime lazima kuna kitu ambaye ameona katika ile kazi ilikofanywa hapo awali na ile kazi ambayo pengine amepangilia kwa mipangilio yake. Unajua, ukichagua watu ambayo unaona unaweza kufanya nao kazi, unaweza kuona wao performance yao wako kivipi. Obvious, Bwana Mwadime alipowachagua wale wa mawaziri wapya, aliona wale ndio pengine anaweza kuchapa kazi kulingana na maadili yao ama kulingana na performance zao kikazi. Kwa hivyo naona pia wale ambaye pengine watapinga wale ambayo wamechaguliwa kwa sasa, wanaweza kuwa wanapinga kwa vile wanajua kile walikuwa wamefanya hapo awali, pengine walikuwa ni grupu moja. Sasa unajua, unapochagua mtu unamchagua kulingana na maadili mazuri ambayo alifanya. Kwa hiyo mimi naona pale ambayo wamechaguliwa pengine ndio watakuwa wamechapa kazi wazuri pamoja na Bwana Mwadime.
Well, as you have heard, these are sentiments from members of civil society organizations here in Taita Taveta and also members of the public giving their views and concerns over the vetting process which was conducted some weeks ago. And even now, as the Governor Mwadime has sworn in his cabinet, he will be looking ahead in nominating other four, maybe to replace or to take over the position officially. But currently, those who have already been approved, they have been given some double